Wakenya hata unaona huyu kijana amechoshwa na maisha ya Ruto na Gachagua. Nimepata akitaka kukula dawa ya mende na dawa ya panya, nikamwambia wewe ni binadamu, dawa ya panya ni ya kuua panya, na hiyo sio vitamin kwako. Baba, unaweza sema aje kwa mambo ya Gachagua na Ruto?
Wale watu wanacheza na wao, unajua walifanya wamejipanga, tutawapanga. Walifikiria wao, sisi tutakuwa wera, sisi ndio tutawapanga 2027 tumejipanga, Ruto aende nyumbani, na hiyo tumeamua.
Kuna
Ndio nimeamua nibebange hii gunia na beba kata, nilikuwa wera Australia imeisha.
Umesimamishwa?
Nilisimamishwa, sina hela na nilitoka Naivasha nikaenda mpaka nikachagua Ndindi Nyoro. I was the same school with Ndindi Nyoro. By the way, my friend, the same school.
Ulikuwa na Ndindi Nyoro kwa shule?
Nilimpata akichona viatu.
Na Ndindi Nyoro si ndiye alikuwa na kukopi wakati mnafanya mtihani?
He was very bright student.
Alikuwa bright.
Alikuwa bright student, lakini saa hii mimi nimeisha. Sasa naenda na ngonia, naenda kunafuta takataka, nitafuta ya kukula. Sasa tutawapanga.
Okay. Asante sana ndugu yangu.
Karibu.
Wakenya, as you can all see, huyu ni mtu wa kutoka Mount Kenya, ako na kagunia yake ya wera na maisha imemchosa.
Tumechoka.
Mimi nimemsaidia kama anataka kukula dawa ya mende, nikamwambia wewe sio mende, wewe ni binadamu. Sasa wamesema wamechoka, na ukweli ya Mungu tuliwaambia left, wanaenda right. Sasa ananiambia atakula tena, nikimpata akitaka kumeza na muongezea moja akufe haraka. Sababu gani? Watu stubborn, unafanya na wao nini? Wakufe. But mimi naambia watu wa Mount Kenya, nyinyi watu wetu tunawapenda, na mimi najua makosa sio kosa, kurudia kosa ndio kosa. Tumejua Ruto anaweza fanya nini na tunajua hawezi fanya nini. Tafadhali, wakati nyingine ikifika, Mungu akitupea nafasi, tukifanya uamuzi, think wisely. Asanteni sana.